Lolote. Ingiza ndani Israel Mwenda. Umetumbukizwa ndani huku kwa Pacome. Pacome anajaribu mwenyewe anababatiza mpira ule. Nafasi nyingine, piga shuti lile, cheza golikipa, mpira unakwenda moja kwa moja ndani ya nyavu. Pamoja na kujinyoosha afanye chochote kitu, lakini ngoma imemkatalia. Sio tu kwamba aling'ara kwenye dabi ya Kariakoo kwenye ngao ya jamii, lakini anaonesha yeye si mtu wa kukaba tu na kuzuia mipira ya juu na chini, ila mashuti pia yamo na target anayo. Mpira ukienda moja kwa moja kwenye nyavu, aliukaba mwenyewe akapiga mwenyewe. Kipa aliruka kwa kadri alivyoweza, lakini haikusaidia chochote kitu. Boli limekwenda moja kwa moja kwenye nyavu. Yanga wanatangulia hapa, akiwanyanyua mamilioni ya Watanzania na wana Afrika Mashariki kwa timu ambayo inawakilisha ukanda wa CECAFA kwamba wenyewe wameanza vyema na staili mpya ile mpakazi kule katikati ile Daniel Nicholas kapoteza, imegizwa ndani, geuka nayo Maxi Mpia Nzengeli itoa nzuri, Edmund apiga chini chini, chuma cha pili, chuma cha pili alikuwa nje tu bwana mdogo na goli lake. Bruno inabidi ashushie tu ule uchungu na maji. Walikuwa nao mpira ule, Daniel Nicholas akajikuta anapoteza. Maxi Mpia Nzengeli akamwona kijana Edmund John alipo, yeye hakutaka hata kutuliza wala kujiuliza, akaupiga ukitambaa kile kile kimo cha nyoka kama ambavyo pasi ilikuja ya chini chini, naye akaiunga mkono hoja, akatoa shuti la chini chini limekwenda nyavuni, wananchi wakipata goli la pili kwenye ardhi ya ugenini. Konte katikati pale ameonekana kupashika kwa dakika hizi alizoingia. Imekuwa kibendera kiko chini kule. Nafasi nzuri sasa kwa Prince Dube Mpumelelo kusaisha makosa yake yote. Dube! Prince Mpumelelo Dube mara baada ya kosa kosa nyingi mwenyewe amefurahi kweli kweli, maana anajua maneno pengine angekuwa mengi kweli kweli kuliko idadi ya meno, lakini sasa amefurahi. Au nafasi tano zile ambazo alizipoteza, anamwacha Bruno Ferri kwa juu afanye nini, lakini wakati huu amesema haiwezekani. Pasi maridadi ile alikuwa naikuwa, akageuka nayo akaingia nayo ndani, wakati kwa kujiamini kabisa bila uoga wowote. Goalkeeper alivyosogea tu akapishana nao mpira ule kama mtu ambaye amepishana na gari la mshahara. Unaacha kazi, unafika kwenye geti la kampuni, gari la kuleta mshahara ndo linaingia. Sema aya, ndo umeukosa huo. Goli tatu kwa wananchi.